بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. Tunaendelea na darsa yetu ya tafsiri ya Al-Qur'an Al-Karim na tarjama yake, tukiwa bado tuko kwenye sura Yunus, na leo tutaondokea kwenye aya ya 24. Innama mathalu al-hayati ad-dunya kama in anzalnahu minas samaa. Kabla ya kuanza tutamsikiliza Mahmud kwanza some ayat inshallah, ma tayassara min al-Quran. اقرأ. بارك الله فيك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون. والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها وترهقهم ذلة ما لهم من الله من عاصم كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا مكانكم أنتم وشركاؤكم فزيلنا بينهم وقال شركاؤهم ما كنتم إيانا تعبدون. فكفى بالله شهيدا بيننا وبينكم إن كنا عن عبادتكم لغافلين. هنالك تبلو كل نفس ما أسلفت وردوا إلى الله مولاهم الحق وضل عنهم ما كانوا يفترون.
حسبك، بارك الله فيك، جزاك الله خيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
يقول الله تعالى: إنما مثل الحياة الدنيا كماء إن أنزلناه من السماء. يخبر تعالى أن مثل زينة الحياة الدنيا في سرعة زوالها كمثل مطر أنزله الله من السماء إلى الأرض فنبت به أنواع من نبات الأرض اختلط بعضها ببعض مما يأكله الناس والأنعام. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii ya 24 ya surati Yunus anatuelezea wasifu na hali halisi ya maisha ya dunia, namna yanavyokwisha kwa haraka, akayafananisha na maji ya mvua ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameinyesheleza, ameileta kutoka mbinguni, kutoka kwenye mawingu, akaileta ardhini. Kwa sababu ya mvua hiyo ikaota aina mbalimbali ya mimea, ikachanganyikana mimea hiyo na mimea mingine. Miongoni mwa mimea hiyo ni ile mimea ambayo wanadamu wanaifanya kuwa ni chakula, na mimea ambayo wanakula wanyama, ndishwa na nyasi na majani wanakula wanyama. Baada ya hapo maji yale kwa namna yalivyoleta rutuba katika ardhi, ardhi ikapendeza, ikawa nzuri, juu ya ardhi kukapambika kwa aina mbalimbali za mimea na maua, nafaka, matunda. Kwa hakika ardhi baada ya kunyeshelezwa na mvua, mvua zenye manufaa, huwa inapendeza, inachukua pambo fulani, mimea inapendeza, inastawi vizuri, hata wale wakulima wanapata matumaini na wakajiaminisha ya kwamba watapata mavuno, kwamba wao wana uwezo wa kuvuna. Lakini pengine ikawa jambo lisiwe hivyo. Allah akaleta shani yake, mambo yakabadilika, kikaja kimbunga au moto wa radi au zalazil au mafuriko. Mimea ile ambayo wakulima walitia matumaini juu yake ikasombwa yote au ikachomwa yote, ikaungua, na wao wasiweze kuvuna chochote, wabaki wakilalamika, na jambo litakuwa limekwisha, hakuna wa kumshtaki wala hakuna kwa kupeleka mashtaka kwamba Allah katuchomea mimea yetu na moto wa radi au mvua zimenyesha, kisha likaja jua ghafla, kiangazi cha ajabu kabisa, jua kali, mimea ikaungua. Hakuna mahali utakwenda kushtaki. Ndio ameshafanya hivyo kuonyesha uwezo wake. Lakini pia hii ni sura tunayopewa ya namna maisha ya mwanadamu yalivyo. Takiwa tutanabahi katika hilo. Tusome hizi aya alafu tuone maisha ya mwanadamu yalivyo. Lakini kwa mukhtasar, mtoto anazaliwa, anakuwa kidogo kidogo, anapata lishe bora, malezi mazuri, wazazi wanafurahi, anakuwa kijana, anakuwa na nguvu, anasomeshwa, mustakbal unaonekana kwa kijana kwamba sasa huyu atawanufaisha wazazi wake, atainufaisha familia yake na jamii. Ghafla Allah subhanahu wa ta'ala apitisha shani yake, anamchukua. Utakwenda kulia wapi? Au wewe mwenyewe ulipo hapo, umekuwa umelelewa vizuri, umekuwa vizuri, una afya njema, miaka inakwenda, Umestawi vizuri, umetamataa na uhai wa dunia, umefanya hivi, umefanya kile, umekwenda huku, umerudi, umejenga hiki na kile, una matumaini yako. Inafika wakati ile afya inapungua sasa. Unarudi kidogo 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 kidogo, warudi nyuma. Yale yote uliyoyajenga yanabomoka katika afya yale. Umri una basi mpaka unafika mahali unanyauka. Unanyauka Kama aya nyingine zinapokuja zinapoonyesha. Yani fanya utakavyofanya, kunywa dawa zote, itafika wakati utanyauka, unarudi mpaka unakauka kabisa. Kisha kama ni jani la mti likishakauka laanguka ili litoke jingine. Kazi yako itakuwa imefika mwisho. Ndio maisha ya dunia yalivyo. Juzi ulikuwa mtoto, sasa umekuwa kijana, kesho utakuwa mzee. Ndio maisha ya dunia yalivyo. Allah anasema innama mathalul hayati dunya, hakika si vingine mfano wa maisha ya dunia, kama in anzalnahu minas samaa, ni kama mvua, na kuna moja kwa moja hapo, au ni kama maji tuliyoteremsha kutoka mawinguni, ni kama mvua yale. Innama, hakika hapana vingine, hakika si vingine, mathalul hayati dunya, mfano wa maisha ya dunia, kama in anzalnahu minas samaa, ni kama maji, ni kama mvua tuliyoiteremsha kutoka mawinguni. As-samau ina maana ya mbingu, zile al-ajramu ya maduta saba juu, maana yake tu as-samau hiyo, sawa, dhatu al-abraj. Lakini pia as-samaa inakusudiwa mawingu, as-samaa inakusudiwa mvua, as-samaa dari ya nyumba yako pia ni as-samaa katika lugha ya Kiarabu na matumizi ya Qur'an. As-samaa ni mutlaqul ulu, juu tu, sehemu yote ya juu inaitwa as-samaa, na yote hayo yamekuja katika Qur'an kama ilivyokuja mutlaqul ulu, kama kusemaje asluha thabitun wa far'uha fi as-samaa, mtende mizizi yake iko imara, iko madhubuti, na matawi yake yako mbinguni, sio la fi as-samaa, yako juu, hakuna mtende uliofikiria mbinguni. Kwa ni mutlaqul ulu. Faliyamdud bisababin ila as-samaa thumma liyaqta, na atundike kitanzi mbinguni, la kwenye dari ya nyumba yake. Man kana yadhunnu an lan yansurahu Allahu fi dunya wal akhirah falyamdud bisababin ila as-samaa, yoyote ambaye anadhania ya kwamba Allah hatamnusuru mtume wake duniani na akhira, basi na atundike kitanzi katika dari ya nyumba yake kisha ajinyonge. Yani afadhali ujiue tu, lakini hilo jambo halitakuwa fi samaa, katika dari. Kwa hiyo hapa anasema anzalnahu minas samaa, tuliyoteremsha kutoka juu. Maji yametoka juu huko, inawezekana ikawa ni fi samaa kwa maana katika lawhil mahfudh, kwa sababu ndipo ilipokadiriwa. Fi samaa, katika mawingu, kwa sababu mawingu pia yako juu, sawa. Kwa ni kama maji ya mvua tuliyoteremsha kutoka juu. Fakhtalata bihi, yakachanganyikana nayo, nabatul ardhi, mimea ya ardhini. Mvua iliponyesha ikachanganyikana ile mimea ya ardhini. Mimma, katika ile ambayo yaakulu nnas wal an'am, wanakula watu na wanyama. Mimma yaakulu nnas wal an'am, katika ile wanayokula watu na wanyama. Anakusudia alhububu wathimaru walbuqulu walazhar walushb. Sawa. Alhububu ni zile tumba tumba, nafaka, matunda, mboga mboga, alkhudrawat ndio albuqul, na alushb alkala, ndishwa.
Majani na mimea wanaokula wanyama, ikachanganyikana na maji hayo ikastawi. Hatta idha akhadhat al-ardu zukhrufaha wazayyanat, mpaka pale ardhi ilipochukua pambo lake na ikapambika. Mpaka pale ardhi ilipochukua pambo lake na ikapambika, ardhi ikavaa lile pambo lake kwa sababu ile rutuba ya maji iliyoteremka. Maji ya mbinguni ni maji yenye baraka, na Allah subhanahu wa ta'ala huyateremsha biqadari maalum, kwa kiasi maalum, kwa kiwango maalum, jambo ambalo halipatikani katika kunyesheleza. Tanyesheleza ardhi, lakini ile baraka ya mvua haipatikani. Mvua ya usiku mmoja tu inaweza kubadilisha kila kitu, usiku mmoja. Sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana kule katika Al-Hajj akasema watara al-ardha hamida, na utaiona ardhi ni yenye kutulizana, imekufa ardhi, hamidatan. Fa idha anzalna 'alayha al-ma ihtazzat wa rabat wa anbatat min kulli zawjin bahij. Tunapoteremsha juu yake maji utaiona ardhi inacheza, inataharak. Idha anzalna 'alayha al-ma ihtazzat warabat, na inatutumka ardhi. Ilikuwa imekufa tayari, utaona ardhi inatutumka, inavimba, inabadilika, na maana inapata uhai. Wa ambatat min kulli zawjin bahij, na uotesha ardhi hiyo kila namna nzuri ya mimea. Wa ambatat min kulli zawjin bahij. Kule katika Surat Qaf tulisoma sisi, wa ambatna fiha min kulli zawjin bahij, na tukaotesha katika ardhi hiyo kila namna nzuri ya mimea. Tabsiratan wa dhikra likulli abdin munib, kwa ajili ya kumuonyesha na kumkumbusha kila mja mwenye kunyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kila asema wanazzalna minas samai ma'an mubaraka, tukateremsha kutoka juu, kutoka mbinguni maji yenye kubarikiwa. Faambatna bihi, tukaotesha kwa maji hayo jannatin, mabustani mbalimbali, wa habba alhasid, na tumbatumba za mimea yenye kuvunwa. Yani inatakiwa ipandwe alafu ivunwe. Kuna mimea mingine yaota tu si kwa lengo la kuvunwa, lakini hiyo ni habba alhasid, punje zile tumbatumba, nafaka za mimea yenye kuvunwa. Wanakhla basiqat, na mitende iliyo mirefu. Laha tal'un nadid, yenye makole yaliyojaza tende. Laha, mitende hiyo, laha tal'un, ina makole yale, nadid, yaliyojaza tende. Tumesoma hiyo hivi karibuni tu hapa, lakini najua watu wengi wamesahau. Darasa ya magharibi hapa tumesoma sura Qaf. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea maji na ardhi namna inavyokuwa inavyoathirika na maji ya mvua. Kwa hiyo hivyo hivyo maisha ya dunia yanakuwa namna hiyo. Wadhanna ahluha annahum qadiruna 'alayha, na wakayakini watu wake kwamba wao wana uwezo juu yake, yani wa kuvuna. Wadhanna ahluha, na wakayakini watu wake, wakawa waona kwamba mambo ya alhamdulillah, mwaka huu mvua zimekuwa nzuri, mashaallah, tutavuna vizuri. Aiqana ahlul ardi alladhina zara'uha wa gharasuha annahum qadiruna ala hasdi zar'iha, wakayakini wakazi wa ardhini ambao wameipanda hiyo ardhi na wakailima, wameilima na wameipanda, kwamba wao wana uwezo wa kuvuna walichokipanda, wa qatfi thimariha, na kuyavuna matunda yake, wakayakini hivyo. Lakini ataha amruna laylan au nahara, ikaifikia ardhi hiyo adhabu yetu wakati wa usiku au wakati wa mchana.
Ataha amruna, ikaifikia ardhi hiyo amri yetu, kwa maana adhabu yetu. Jaa al-ardha qada'una biihlaki nabatiha fuj'atan, ardhi ikafikiwa na hukumu yetu ya kuangamiza mimea yake kwa ghafla tu, imma laylan au nahara, imma katika wakati wa usiku au wakati wa mchana. Faja'alnaha hasida, tukaifanya kama vile ni yenye kuvunwa. Faja'alnaha hasida, tukaifanya ardhi hiyo ni yenye kuvunwa. Dhamiri tarudi kwenye ardhi au hiyo mimea pia. Kaan lam taghna bil ams, kama vile haikuwepo jana. Taghna ay lam tamkuth wa lam taqum. Al-Imam al-Alusi katika kauli yake lam taghna kaan lam yaghna nabatuha ay lam yamkuth wa lam yaqum. Fataghna min ghaniya bil makan, min ghaniya bil makan idha aqama wa makatha fihi. Sawa. Wa minhu qila lilmanzil maghna, na kwa sababu hiyo hata nyumba ikaitwa maghna, makazi maghna. Lakini waqad hudhifa almudhafu fi hadha wa fi ma qablahu, kaan lam taghna bil ams, kama vile haikuwepo jana, kama vile jana haikuwepo. Kaan lam yakun qa'iman ala dhahri al-ardi yuzayyinuha bijamaliha min qablu, kama anavyosema subhana katika Al-Kahf, wadrib lahum mathala al-hayati ad-dunya kama in anzalnahu min as-samai fakhtalata bihi nabatu al-ard فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا المال والبنون زينة الحياة الدنيا. Anasema subhana, wapigie mfano wa maisha ya dunia, waambie ni kama maji tuliyoteremsha kutoka mawinguni au kutoka juu, yakachanganyikana na mimea ardhini. Fa asbaha hashiman, kisha ikawa mimea hiyo ni mabua. Fa asbaha hashiman, kisha mimea hiyo ikawa ni mabua. Sasa tadhuruhu riyah, inapeperushwa na upepo. Ilianza vizuri kidogo, imekwenda imekwenda mpaka ikastawi vizuri, ikaanza kutoa mazao kidogo kidogo, ikakuwa ikakomaa, mara ikaanza kunyauka kidogo kidogo. Wewe angalia mmea kama mahindi vile ilivyo, unavyoanza kukua kidogo kidogo, yule ni kama binadamu. Ukishaona imeanza kutoa ndevu, basi ujue wakati wote utakauka. Sawa, takuwa mara imekomaa, mara kijani kimechani kiwiti kile, ikhdrar ya hali ya juu, kijani kabisa, hasa ikiwa iko kwenye rutuba. Lakini ikishazaa pale khalas, inarudi inakauka kidogo kidogo, na ndio atakiwa iwe hivyo ili manufaa ipatikane. Inarudi inakauka, inavunwa, inakuwa bua. Hashiman tadhruhu riyah wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadir. Yule ni kama mwanadamu alivyo. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala ameweka mifano mingi katika ardhi ya viumbe ili mwanadamu aone kuna hiki, kuna hiki. Ndio pale wanawazuoni walipokhtalifiana kuhusiana na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayul kasbi atyab, qala amalu rajuli biyadihi wa kullu bay'in mabrur. Chumo gani, pato gani ni bora? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ni ile kazi inayofanywa na mtu kwa mkono wake na kila bei ambayo ni mabrur. Wanawazuoni wakikhtalifiana, je, kilimo na biashara ipi bora zaidi kwa upande wa imani na dini? Baadhi yao wakasema kilimo ni bora zaidi kwa sababu mkulima ana ibra nyingi sana. Miongoni mwa hizo ni atawakkul. Anachukua mbegu, anafukua kwenye ardhi, anaifunika, anaizika, anaifunika, alafu anakwenda nyumbani, anakwenda kulala. Afanye kitu chochote pale, kwamba labda kuna juhudi afanya mitambo pale kuunganisha ili hiyo, ajua kuna Rabbu Subhanahu wa Ta'ala ataiotesha. Kwa hiyo yeye anatawakkuli katika hilo.
Alafu kile kijimbegu kinakwenda chaoza, kishaoza chaanza kuchipua kidude kidogo, mara hicho kimetokea juu ya ardhi. Kwa anafanya subra, anausubiria mti wake mpaka utakapokuwa. Mtu anapanda mwembe, Sheikh, ausubirie mpaka uje uzae. Apanda mnazi, ha? Subra yali ya juu. Fanya biashara hawezi, hata akiweka amepata mara moja, na mingineo mengi ambayo yanajitokeza. Lakini pia kuna mafunzo pale ya kutazama ule mmea namna unavyoanza mpaka unavyokuwa mpaka unavyostawi, unavyokomaa, unavyozaa na namna unavyopungua. Sasa unakwenda unarudi unarudi mpaka unakwisha habari yake. Amepata mazingatio pale, pana ibra. Lakini sijui kama wakulima wenyewe wakumbuka mambo haya. Alhasil, kuna jambo hilo. Kadhalika nufassilu alayat, kama hivyo tunazipambanua aya liqaumin yatafakkarun, kwa watu wanaotafakari. Hizi aya zimepigwa mifano kwa sababu ndio maana anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Hiyo mifano sisi tunawapigia watu ili wao wapate kutafakari. Kule katika Al-Ankabut anasema wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi wama ya'qiluha illa al-alimun. Hiyo mifano tunawapigia watu, lakini hawaifahamu ila wale watambuzi. Kwa hiyo hii ni mifano tunapigiwa sisi na upambanuzi unatolewa, lakini kwa watu wanaotafakari. Je, tunatafakari? Tafakuri iko? Kama hakuna tafakur na wala hakuna itibari, hakuna mazingatio, hakuna faida sisi tutakayopata kupitia katika kitabu hiki cha Allah subhanahu wa ta'ala alichokiteremsha kwetu. Na aya zilizokuja katika maana hii ni nyingi, zote zinahitaji kutafakariwa. Alam tara anna Allah anzala minas samai maa fasalakahu yanabi'a fil ard, hivi huoni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha mvua kutoka mawinguni, kisha mvua ile akaipitisha katika chemchemu za ardhi, yanabi'a al-ard, katika chemchemu za ardhi, thumma yukhriju bihi zar'an mukhtalifan alwanuhu, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaotesha kwa mvua hiyo mimea yenye kutofautiana rangi zake. Thumma yahiju, kisha mmea ule ukawa unanyauka, fatarahu musfarra, ukauona mmea ule ni wenye kufanya umanjano. Thumma yaj'aluhu hutama, kisha anaufanya kuwa ni wenye kukauka, yani kama makapi yale. Inna fi dhalika la dhikra liulil albab. Na mfano wa maneno haya utayakuta, au thumma yaj'aluhu hutama, kisha anaufanya ni wenye kukatika katika. Na mfano aya hii ni aya 20 ya suratul Hadid.